Kilichoendelea leo katika kesi ya uhaini dhidi ya Lissu mnamo Septemba 9 mwaka 2025. Mheshimiwa Lissu ameingia, wakili wa serikali Katuga amesimama kutambulisha jopo. Mheshimiwa Lissu amesema yuko tayari. Jaji ametoa mrejesho kuanzia walipoanzia jana na kuishia. Lissu anaanza. Mheshimiwa Jaji, nashukuru jana nilipewa nafasi nikasome. Sasa hiyo kazi nimeifanya usiku kucha, kwa hiyo naomba kwa kuanza nieleze tofauti zilizopo kati ya hizi nyaraka mbili na ili nisiwachanganye ninaposema rekodi ya Ukonga maana yake ni ile niliyoletewa na hakimu wa mahakama ya Kisutu na hakimu Franco Kiswaga ndio alimpa kamishna msaidizi wa polisi Rabi Stima. Rekodi ya Ukonga nina maana ni hiyo nyaraka niliyoletewa na hakimu Kiswaga. Kwa hiyo nikisema rekodi ya mahakama hii nitakuwa namaanisha ile niliyopewa jana. Sasa naomba nianze. Kwanza, utofauti wa rekodi ya Ukonga ina kurasa 16 tu. Rekodi ya mahakama hii ina kurasa 101. Sasa hizo kurasa zingine zilikuwa wapi? Nyaraka za mahakama zinawezaje kuwa na utofauti wa namna hii? Katuga hawakumpa hii nilionayo mimi. Pili, rekodi ya Ukonga aina ile scanned page, yani kiboksi pembeni kulia, inamaanisha ni original. Sasa hii ya Ukonga haina, lakini niliyopewa jana inazo hizo scanned page. Sasa ililetwa na mahakama lakini sio original. Tatu, rekodi ya Ukonga inaanza tarehe 18 mwezi wa 8 na inaishia tarehe 18 mwezi wa 8. Kwa kifupi, ilianza siku hiyo hiyo na kuisha siku hiyo hiyo. Kesi ilianza na kumalizika siku hiyo hiyo. Rekodi ya mahakama hii imeanzia Aprili 10, 2025 na kuishia Agasti 18, 2025. Mlionipa hii ilikuwa imekamilika kwa kila kitu. Nne, ukurasa wa kwanza wa rekodi ya Ukonga na ukurasa wa 86 wa rekodi ya mahakama hii. Ukiangalia ile Ukonga peji namba 1 ni kwamba committal proceedings ilianza immediately, yaani mwanzo pale committal proceedings open evident on itself, lakini kwenye rekodi ya mahakama hii ukurasa wa 86 kulikuwa na ubishani mkubwa sana ambao umerekodiwa. Utaona baada ya quorum kuna heading inaitwa Providence. Mr. Katuga alielezea mambo kadha, ilianza hivyo. Kinachofuata kwenye kuanzia peji 86 hadi 89 ni submissions kati ya prosecutions na mimi mwenyewe. Rekodi ya Ukonga mabishano haya hayapo kabisa, lakini hii niliyopewa hapa kila kitu kipo. Utaona kwa mfano ukurasa wa 87 rekodi ya mahakama hii, hakimu alisema nimezingatia mawasiliano ya pande zote na akatambua uamuzi wa mahakama kuu. Mambo haya kwenye dokumenti niliyoletewa hayapo na hayakuambatanishwa. Sita, kwenye ukurasa wa 15 wa rekodi ya Ukonga kuna orodha ya mashahidi, alafu kuna maneno kuwa na mimi mshtakiwa, I will call the following witnesses. Lakini kwenye ukurasa wa 100 wa rekodi ya mahakama hii inasema I will call my witnesses and I will have my advocates. Kwenye rekodi ya Ukonga na kwenye orodha ya mahakama hii hawajaandikwa mashahidi wangu, sio kwa sababu hawakuwepo, niliwataja, lakini nyaraka hizi hazina majina hayo.
Wa kwanza Samia Suluhu Hassan, wa pili Isidori Mpango, wa tatu Kassim Majaliwa. Hao wote niliwataja, lakini hawakuandikwa kabisa. Nitarudi kwenye hilo na la majina baadaye, lakini ieleweke kuwa majina hayo niliyataja mchana kweupe, kila mtu alisikia na ilikuwa kwenye open court. Aliamua kwa matakwa yake mwenyewe kutokuyaandika. Hizi nyaraka zote zimetoka Kisutu na zinadai kuwa ni committal proceedings. Which one is forgery and which one is original? Mahakama hii inapaswa kujibu why these differences. Jana niligusia kidogo kwamba kulikuwa na maahirisho mengi sana. Nilisema yalikuwa zaidi ya 10 hayo maahirisho. Niliposoma usiku nimegundua iliahirishwa mara 13. Kesi inapoahirishwa kwenye committal proceedings S 261 ya kwanza, the court must record the reason of adjournment and for the reasonable case that the adjournment can be granted. Na hiyo sababu ya msingi lazima iandikwe katika mwenendo. Sasa nataka nionyeshe namna mahakama ya Mheshimiwa Franco Kiswaga ilivyoheshimu huo utaratibu wa kisheria. Waheshimiwa majaji, ahirisho la kwanza ni tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025. Peji namba 2 ya rekodi ya mahakama hii, paragrafu ya mwisho, mahakama ilisema since the court has no jurisdiction to hear this matter, na hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya kuahirisha. Hiyo sio sababu ya msingi kuahirisha kesi. Sasa committal court haina mamlaka, huwezi ahirisha kesi kwa sababu hiyo, maana mahakama hiyo haina hiyo mamlaka. Hiyo ahirisho alikucomply na kifungu cha 265 o section ya kwanza cha CPA. Sababu ilipaswa kuwa labda upelelezi haujakamilika, na kwa sababu zipi? Ni wasilisho langu, hicho kifungu hakikuzingatiwa kabisa. Ahirisho la pili la tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025, rekodi ya mahakama hii mtaona kulikuwa na mvutano mkubwa wa kisheria, na huo mvutano upo peji namba 5 hadi peji 18. Ile rekodi nyingi ya Ukonga haya yapo kabisa. Kwa sababu ya huo mvutano, Mheshimiwa Hakimu aliandika uamuzi peji 13 hadi 18. Kilichokuwa kinabishaniwa haikuwa uahirishaji tena, ikiwa ni ishu ambayo kesi ilisikilizwa vipi. Mambo ya kusikiliza kesi kwa njia ya mtandao. Ahirisho lilisema tarehe 6 mwezi wa 5 na mtuhumiwa akabaki anashikiliwa hapo hapo. Sababu ziko wapi za kuahirisha hii kesi? Hazikuwepo kabisa. Sijui alimpelekea nani au aliziandika kwa nani. Tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2025, na ikileta mvutano mwingine mkubwa ambao upo peji 19 to 20 ya rekodi ya mahakama hii, kulikuwa na submissions za kutosha. Ahirisho lilitolewa na mahakama lilisema hivi, sababu za upande wa mashtaka hazina maana. Anasema peji 20 kwamba duty to process to expedite the investigation of the case, na ninawataka waje waeleze wamefika wapi tarehe 19 ya mwezi wa 5. Sasa hivi ni sababu ya kuahirisha? I don't think so. Tarehe 19 mwezi wa 5 kulikuwa na mvutano mkubwa juu ya adjournment, kulikuwa na mvutano mkubwa sana. Ukisoma 21 to 25 pages ikaahirisha bila sababu yoyote tena. Na kukumbusha sheria inasema watoe sababu. Ukisoma page 24 mahakama ilisema this court is still insist the republic to expedite investigations. Kumbe huyu hakimu alikuwa anatambua wajibu wa jamhuri kuharakisha upelelezi, lakini ameahirisha upelelezi bila sababu.
Cha ajabu, tarehe 2 Juni walipoomba ahirisho, mheshimiwa hakimu alitoa ahirisho na akatoa sababu peji 34 to 38, akatoa sababu. Kwa maoni yangu that was reasonable case. Naomba nisimuonee hapa, akatoa sababu. Ikaahirishwa tu 16 mwezi wa 6 2025, wakaja tena airisha, lakini akutoa sababu hiyo peji 40 to 44. Mahakama ilisema kwenye peji 44, the accused person concerned is taken into consideration and will be handled administratively, kwamba amevaa joho la kimahakama eti atadili na hoja za kisheria kiutawala. Huyo ni hakimu anasema hivyo. Hizo ni sababu za msingi. Yeye ni mtawala wa wapi huyu hakimu? Kazi yake ni nini? Kesi ikaja tena tarehe 1 mwezi wa 7, vile vile ukawepo ugomvi mkubwa kuhusu kuahirisha, yani adjournment. Utetezi mara zote tulilalamikia kuahirisha kwa kesi na mvutano hiyo tarehe ulikuwa mkubwa sana, lakini aliwapa adjournment na kwa mara ya pili alitoa sababu hii peji 46 alifanya hivyo. Kesi yaahirishwa tarehe 15 mwezi wa 7, na siku hiyo kulikuwa na ugomvi kuhusu kuahirisha kuanzia peji ya 53 to 60. Hii siku pia aliandika reasoned ruling kwenye peji 68 to 73. Hiyo ikawa mara ya tatu kwa hakimu kutoa sababu za msingi za kuahirisha kesi. Waheshimiwa majaji, tarehe 30 mwezi wa 7 kesi ilikuja na ugomvi wa kuahirisha ukawepo tena mkubwa, mtaiona kwenye peji 74 to 79. Maneno ya hakimu kwenye peji 79 yanasema uamuzi, na nukuu, uamuzi kwamba hii kesi ifutwe au vipi tutaitoa tarehe 13 mwezi wa 8, mwisho wa kunukuu. Je, hiyo ndio reasonable case ya kuahirisha kesi? Hapo napo hakukuwa na sababu ya kuahirisha kesi. Ilipofika tarehe 13 mwezi Agosti wakasema tuahirishe tena, na hakimu aliwakubalia bila kutoa sababu. Hayo yapo ukurasa wa 80 na 85. Kulikuwa na rival submission pale mahakama ya Kisutu kwamba mashauri haya yataonyeshwa mtandaoni au la, yataamriwa tarehe nyingine. Sasa hiyo nayo ni sababu kweli ya kuahirisha kesi? Swala la kuahirisha akaliacha, akulisema. Hizo adjournment ambazo zilikuwa granted unlawful in blatant contravention of section 265, kila walipoahirisha I paid the price ya kurudishwa gerezani ya kwenda kufungwa na watu waliohukumiwa kifo. Mtaona kwenye rekodi kuwa nilalamika sana ninakuwaje mahabusu anachanganywa na condemned prisoner. So kila walipoahirishwa nirudishwa kwenda kuchanganywa na wanaosubiri kifo kule magereza. Siku 131 nilikaa hadi siku niliposomewa komito. Ndio maana nilimwambia asije akawa kama jaji aliyemhukumu Jomo Kenyatta, asije akafanana naye. Kwenye rekodi mlionipa hapo hapa Hakimu Franco Kiswaga peji 74 kunaonekana kulikuwa na mashauri tarehe 31 mwezi wa 7. Sasa hiyo tarehe hakukuwa na mashauri yoyote. Nenda kwenye ukurasa wa 81 hadi 85 kuna submissions zilipoanzia ni tarehe 13 Agasti, lakini ukweli ni kwamba zilifanyika tarehe 18 Agasti. Mambo ya tarehe 18 mwezi wa 8 yeye ameandika kuwa yalifanyika tarehe 13 mwezi wa 8. Sasa natamani kusema kuwa haya yalikuwa ni makosa ya kibinadamu, lakini kwa namna yalivyoendelea pale Kisutu, nasema huu nao ulikuwa ni mwendelezo wa uhuni uliofanyika pale Kisutu. It is not accidental, it is deliberate fabrication. Sasa Hayo ni rahisi, nataka nianze na magumu. Ukurasa wa 83 89 kuna amri ya hakimu wa mahakama ya Kisutu ulibadilisha kabisa maudhui na namna ya uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusu kuficha mashahidi. Mahakama Kuu ilitoa amri sita za kinachoitwa kulinda mashahidi ambazo kwa msimamo wangu ni amri za kuficha na kuendesha mashauri gizani. Hizo amri zote ziko ukurasa wa 7 na Kiswaga alizibadilisha na kuweka amri zake mwenyewe. Anazozisoma zile oda za Jaji Mtembwa kuhusu kuficha mashahidi, alafu aje aseme nini alikifanya Mheshimiwa Kiswaga. Amri za Kiswaga naye akatoa amri zake kuhusu komito peji 89. Moja, mashauri haya hayatatangazwa mtandaoni live au kwenye namna yote ile na chombo chochote kile. Ni wapi alipata haya mamlaka? Pili, mwenendo ubaki wazi kwa watakaohudhuria na waandishi wataruhusiwa kuingia ndani tu. Sasa je, Mahakama Kuu iliwataja wapi members of public kuhusu kuhudhuria mahakamani? Tatu, yeyote atakayeenda kinyume na amri hii atachukuliwa kuwa amefanya kosa la kuidharau mahakama. Hayo nayo aliyatoa wapi Kiswaga? Mahakama Kuu ilitoa amri sita ambazo hazihusiani kabisa na hayo anayoyasema Kiswaga. Televisheni kamera zikazimwa kwa sababu ya amri hii, na Kiswaga alisema ole wake atakayejaribu kuchapisha mwenendo huu. Hicho kitendo cha Kiswaga ni kinyume cha sheria. Katikati ya hii kesi zilitungwa kanuni za ulinzi na mashahidi za mwaka 2025. Tangazo la serikali namba 430 ya mwaka 2025 zilitungwa ili hisia zangu zinaniambia mimi ndo nilitungiwa. Mahakama ya ukabidhi haikujali kwamba kuna kanuni za namna hii. Utaona kwenye ruling ya Jaji Mtembwa kwamba Mahakama Kuu katika uamuzi wake ilifanya marejeo kwenye hizo kanuni ukurasa wa 5 kutokea juu. Pia katika ukurasa wa 3 wa uamuzi wa Jaji Mtembwa alizitambua. Sasa hakimu alipaswa kuzitambua, hata mawakili wa serikali walishasema huko nyuma kuwa wanazitambua hizo kanuni. Cha ajabu sasa kwenye kanuni ya 73 section 3 na 4 zinasema mashtaka yaendeshwe kwa mujibu wa amri iliyotolewa na Mahakama Kuu na uamuzi wa Mahakama Kuu unapaswa kuambatanishwa. Wao hawajaambatanisha amri ya Hussein Mtembwa, jaji wao wameambatanisha amri ya Kiswaga, sio ya jaji tena. Ujasiri wa hakimu kubadili uamuzi wa jaji katika miaka yangu 30 ya kufanya sheria sijawahi kuona kwenye sheria. Nimeona mwaka huu kwenye kesi yangu ya uhaini. Kwa hiyo waheshimiwa majaji, tulichonacho ni kwamba mnaendana na amri gani ya jaji mwenzenu Mtembwa au mnaendana na amri ya huyu hakimu Franco Kiswaga? Chagueni wenyewe. Sasa naomba kwa uzito wake niseme kwa nini ilifanyika hivi, kwa nini hakimu alibadili uamuzi wa jaji. Hilo ombi lilitoka kwa Katuga na hakimu akalikubali. Sasa nataka niseme kwa nini alipindua uamuzi wa jaji. Mkiangalia kwenye rekodi, jibu ni kwamba upande wa mashtaka au kuwa na lengo lolote la kulinda mashahidi. Amri ya Jaji Mtembwa ilisema kwamba wasiweke taarifa za mashahidi kama vile majina, namba za simu, cheo, wanapoishi na kadhalika. Sasa hicho walichokiomba hawakukitekeleza. Lissu hapa anataja watu ambao hawajafichwa. Anasimama Katuga anasema anachofanya Tundu Lissu anavunja amri ya Mahakama Kuu kwa sababu sisi kwa bahati mbaya tulisahau kuondoa hilo jina. Sasa anataka aanze kuwatishia mashahidi hapa. Katuga anakubali walifanya makosa na anaomba mahakama imzuie Tundu Lissu kumtaja huyo shahidi, anavunja rekodi ya mahakama, azuiwe asimtaje, anaomba. Hii ni kwa mjibu wa Mtandao mwenendo wa kesi inayo lindima katika Mahakama Kuu, kesi ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu.